Moving forward is that residents of Taita Taveta County, particularly those living in rural areas, have raised an alarm over severe shortages of essential medicines in local health facilities. Many say they are forced to travel long distances for treatment or turn to expensive private pharmacies. Concerns also have been raised about the efficiency of the Social Health Authority, SHA, with delays and poor service delivery leaving many without access to proper medical care. The residents are now calling on both county and national health officials to urgently address these challenges and ensure access to quality, affordable healthcare.
Dispensary zetu hazina madawa ya kutosha. Unaweza kwenda pale, ugonjwa mwingine hauna madawa, ugonjwa mwingine watu wanapata. Sasa inakuwa ni kama tuna wa challenge madaktari, kwa sababu ukienda pale unaumwa na kichwa umepatiwa Panadol. Yule ambaye amekuja na ugonjwa wa tumbo, hizo dawa za tumbo hakuna. Sasa inaonekana kama madaktari wanafanya ubaguzi kupatia wengine madawa na wengine kukosa madawa. Kwa hivyo tunaomba kama ni madaktari kuwa wanafanya kazi, madawa ije kwa wingi. Kila ugonjwa ukiwa ambao unajulikana, magonjwa ambayo ile ambayo inatembea na watu hapo, iwe na madawa. Sio mtu mwingine amefika pale ugonjwa wake umepatiwa dawa, mwingine amekwenda pale amekosa dawa. Unakuta mwingine ameenda pale ni pressure amepata dawa, ukienda pale ni sukari amekosa dawa. Kwa hivyo tunaomba kama ni madawa atuletee madawa ya kila ugonjwa, ili kila mmoja akienda pale awe anapata madawa, na tusiwe na mambo ya kuja kusema labda daktari ana ubaguzi na mtu mwingine.
Dawa kwa hospitali yaje sana. Kwanza nashukuru walileta madawa ya watu wa akili, na hiyo kitu iendelee hivyo hivyo, kwa maana hawana pesa za kununua. Na kitu kingine ningesema hizi hao watu ambao wako na magonjwa sugu zaidi kama pressure, sukari, waletewe madawa kwa wingi dispensary, mahali wanaweza fika kwa haraka. Maanake sukari ni dangerous, pressure ni dangerous. SHA tumeiona, lakini SHA haitupendezi. Kusema ukweli, SHA haifanyi. Unairegister. Hata juzi nilipeleka mtoto ambaye amevunjika mguu mdogo wa miaka 4, lakini ile shida nilipata Voi, maana nilienda kumpiga picha hospitali nyingine na ulipe. Nikirudi naambiwa haiwezekani, nilipe kitambara cha kufunga mtoto mguu ule umevunjika. Nikiwa sina pesa nilistruggle, nilipiga, hata nilipigia watu ambao siwajui, hata nilipigia kijana mwingine nikawa namuadvise, tafadhali nitafutie mtu anitafutie tu 3,000 za kulipa picha na hii kitu ya kufunga mtoto plaster. Lakini sikufaulu, nilikopa na niko na deni langu la 500 ambalo natafuta, sijapata bado, lakini nalipa kidogo kidogo. God will I'll do. Lakini ningeomba sana sana SHA, kama ni kuondolewa iondolewe, kama ni kurekebishwa irekebishwe na ifanye kazi, lakini sio inatusumbua, inasumbua kweli, really inasumbua, inasumbua sana sana. Na kama SHA haiwezi, waturudishe kwa mfumo wetu wa zamani, na kaunti nzima isikie ombi letu, madawa kwa wingi ya magonjwa sugu na saratana sana sana, iwe inatiliwa manani, hiyo ikipimwa mara kwa mara ya kina mama hata na wazee, maana siku hizi haichagui.